Kamilishe mipango, wasichana shika ndoto, uyafikie malengo.
Wasichana shika ndoto,
Ai, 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 ai. Mimba za utotoni kwisha, ni jukumu letu kwa pamoja, tuungane bila kungoja. Wasichana shika ndoto, ukamilishe mipango. Wasichana shika ndoto, uyafikie malengo. Jambo ni la jamii nzima, tuungane kwa pamoja, usiwe na atakayebaki nyuma. Tuungane kwa pamoja, tuwalinde, tuwaelimishe.
Asanteni Mheshimiwa Rais, naomba tukae. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Pauline Gekul, Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Hassan Abbas, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na Mratibu wa Jumla wa Mashindano ya Afrika kwa Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Dr. Ali Possi, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Ndugu Peter Sarungi, Rais wa Chama cha Mpira wa Miguu kwa Watu Wenye Ulemavu nchini Tanzania, yani TAF, Mheshimiwa Riziki Lulinda, mbunge na mlezi wa vijana wa watu wenye ulemavu na mwenyekiti mwenza katika kamati ya uratibu wa mashindano ya Afrika ya soka kwa watu wenye ulemavu, Ndugu Yusuf Singo, mkurugenzi wa michezo na mwenyekiti mwenza wa kamati ya uratibu, Bi Neema Msitha, kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa, viongozi wa serikali mliopo, viongozi wa michezo mliopo, wana michezo wote na wanamuziki. Mheshimiwa Rais, tupo hapa kwa ajili ya hafla ya kuipongeza timu ya watu wenye ulemavu kufuatia kufuzu kucheza Kombe la Dunia mwaka 2022 huko nchini Uturuki. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, kabla hatujaendelea na shughuli yetu, mbele yako iko bendi ambayo kwa kiasi kikubwa inaundwa pia na watu wenye ulemavu ikijulikana kama Bahati Female Bendi. Na kwa taarifa nilizonazo, vifaa wanavyotumia Mheshimiwa Rais inatokana na ufadhili wako. Bendi hii imetunga wimbo maalum kwa ajili yako, hivyo kwa ridhaa yako, wakati tukijiweka sawa, niwaombe Bahati Female Bendi waweze kutumbuiza kwa wimbo ule walioandaa. Bahati, tafadhali.
Yes. Nianze nazo pongezi, pongezi kwa mama yetu Mama Samia Suluhu, tunashukuru. Ni zito ili jukumu, ila Mungu kaamua, nahodha sasa mahi Mama Samia. Nianze nazo pongezi, pongezi kwa mama yetu Mama Samia Suluhu, tunashukuru. Ni zito ili jukumu, ila Mungu kaamua, nahodha sasa mahi. Mwanamke jasiri mwenye uwezo, naamini dhahiri wewe ndo nguzo, hahitaji tafakari viulizo, salama yetu safari japo ndo mwanzo. We Mama Samia Suluhu, shusha presha mama, tutafika tu. Kukana John Pombe ni chuo tosha, naamini mmefanya mengi pamoja, japo wamekuachia njiani. Mshtuko ni lazima, ila tumuachie Manani. Yalopita yamepita, sasa tuna imani. Mwanamke jasiri mwenye uwezo, naamini dhahiri wewe na nguzo, hahitaji tafakari viulizo, salama yetu safari japo ndo mwanzo. We Mama Samia Suluhu, shusha presha mama, tutafika tu. Kukana John Pombe ni chuo tosha, naamini mmefanya mengi pamoja, japo amekuachia njiani. Mshtuko ni lazima, ila tumuachie Manani. Yalopita yamepita, kwako tuna imani. Mwanamke jasiri mwenye uwezo, naamini dhahiri wene ndo nguzo, hahitaji tafakari viulizo, salama yetu safari japo ndo mwanzo. Kaza, kaza moyo kaza, safari ni ndefu ila mkanda kaza, we Kaza moyo kaza, majukumu ni mengi ila mkanda kaza.
Kaza, kaza moyo, kaza, majukumu ni mengi. Wewe kwetu ni shujaa, waweza mama. Mungu akusimamie, uongoze vema. Wewe kwetu ni shujaa, wewe waweza mama.
Wewe kwetu ni shujaa, waweza mama.
Mungu akusimamie, Mungu akusimamie.
Mungu akusimamie, uongoze vyema.
Wewe kwetu ni shujaa, wewe kwetu ni shujaa.
Wewe kwetu ni shujaa, waweza mama.
Mungu akusimamie, Mungu akusimamie.
Mungu akusimamie, uongoze vyema.
Wewe kwetu ni shujaa, wewe kwetu ni shujaa.
Wewe kwetu ni shujaa, waweza mama.
Mungu akusimamie, Mungu akusimamie.
Mungu akusimamie, uongoze vyema.
Wewe kwetu ni shujaa, wewe kwetu ni shujaa.
Wewe kwetu ni shujaa, waweza mama.
Mungu akusimamie, Mungu akusimamie.
Mungu akusimamie, uongoze vyema.
Wewe kwetu ni shujaa, wewe kwetu ni shujaa.
Wewe kwetu ni shujaa, waweza mama.
Mungu akusimamie, Mungu akusimamie.
Mungu akusimamie, uongoze vyema.
Mwanamke jasiri mwenye uwezo, naamini dhahiri wewe ndo nguzo, hahitaji tafakari viulizo, salama yetu safari japo ndo mwanzo. Asante sana mama, asante sana. Wewe kwetu ni shujaa, wewe kwetu ni shujaa.
Wewe kwetu ni shujaa, waweza mama.
Mungu akusimamie, Mungu akusimamie.
Mungu akusimamie, uongoze vyema.
Wewe kwetu ni shujaa, wewe kwetu ni shujaa.
Wewe kwetu ni shujaa, waweza mama.
Mungu akusimamie.
Mungu akusimamie, uongoze vyema.
Makofi na vigelegele kwa mama. Wewe kwetu ni shujaa, wewe kwetu ni shujaa.
Wewe kwetu ni shujaa, waweza mama.
Mungu akusimamie, Mungu akusimamie.
Mungu akusimamie, uongoze vyema.
Wewe kwetu ni shujaa, wewe kwetu ni shujaa.
Wewe kwetu ni shujaa, waweza mama.
Mungu akusimamie, Mungu akusimamie.
Mungu akusimamie, uongoze vyema.
Asante sana, asante sana mama, asante sana mama.
Asanteni sana Bahati Female Band. Naomba kwa mara nyingine tena tuwapigie makofi kwa wimbo huo mzuri kabisa. Mheshimiwa Rais, kwa taarifa nilizonazo, bendi hii hufanya shughuli zake hapa nyumbani, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania ambapo wamekuwa wakishiriki matamasha mbalimbali. Bila shaka ufadhili wako Mheshimiwa Rais ni muhimu zaidi. Umeonekana jinsi wenzetu hawa wanavyoweza kujituma na kutekeleza sanaa hii. Sasa ni kazi kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, bila shaka sasa kuwaingiza studio na tuweze kuona vibao vyao. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako sasa nimwombe Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ili aweze kutoa utambulisho kwa wageni waliopo hapa na nasaha fupi kwa kuanza shughuli yetu ya leo. Karibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassan Abbas.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mhamasishaji muhimu sana kwenye jambo ambalo limetuleta leo. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Waziri wetu Innocent Bashungwa. Mheshimiwa Rais, kwa sababu wengi nitakaowataja ndio nitakaowatambulisha, naomba niishie hapo kwa kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tena. Asante sana. Mheshimiwa Rais, kama ilivyotambulishwa, leo tunakutana hapa kwa jambo muhimu sana, na wengine hata sauti zetu bado hazijakaa sawa, mtatusamee, bado tunasherehekea ushindi. Timu yetu ya Tembo Warriors imeleta heshima kubwa kwa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufuzu kwa mara ya kwanza kwenda Kombe la Dunia litakalofanyika huko Uturuki mwakani. Nimeombwa nitoe utambulisho wa tuliowaalika leo. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kama nilivyosema, waziri mkuu wetu, lakini mhamasishaji muhimu sana kuelekea ushindi tunaofurahia leo. Makofi kwake. Tunaye pia Mheshimiwa waziri wetu Innocent Bashungwa, mhamasishaji mwingine muhimu ambaye muda mwingi tumekuwa naye viwanjani pale tukipambana kuhakikisha ushindi. Mheshimiwa Rais, mezani kwako pia unaye kijana muhimu sana, ni captain wa timu yetu ya Tembo Warriors, anaitwa Bwana Juma Kidevu. Huyu ni midfielder, ni kiungo. Kwa ile kauli ya kuupiga mwingi, pia yeye anaupiga mwingi sana. Mheshimiwa Rais, mbele yako naomba kutambulisha uongozi pia wa wizara, akiwepo Mheshimiwa Naibu Waziri Paul Ngekulu. Naomba wote tusimame, tuna naibu katibu mkuu, mkurugenzi wa michezo, mkurugenzi wa BMT na watendaji wote wa wizara. Mheshimiwa Rais, pia mbele yako tunao watu wengine muhimu kwenye ushindi huu. Tuliunda kamati iliyoratibu jambo hili na kufanikisha mbinu zote, mikakati yote kusaidia timu yetu, lakini vile vile Mheshimiwa Rais kusaidia kuzipokea na kuzihudumia timu nyingine kutoka mataifa 12. Hii ni kamati ya kitaifa na iliongozwa na Mheshimiwa mama yangu Riziki Saidi Lulida, mbunge ambaye pia ni mlezi wa wenzetu wenye ulemavu. Makofi kwake. Lakini naomba kamati nzima kwa ujumla wenu isimame. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wadau wengi, namuona Shaffih Dauda pale kutoka Clouds FM, Yahaya Mohamed kutoka Azam, Maongezi kutoka EFM, ETV, na bila kumsahau rais wetu wa Afrika wa Viziwi Bwana Habibu Mrope, naye yupo pia Mheshimiwa Rais. Kamati hii imefanya mambo makubwa sana, mengine yataelezwa kwenye historia na kwenye vitabu, lakini ndiyo iliyoratibu shughuli zote za timu yetu na kusaidia pia wageni wetu. Mheshimiwa Rais, tunaye rais mwenye ara ndogo wa chama au shirikisho la mpira wa miguu kwa wenye ulemavu, hawa wanaitwa TAF, ndugu yangu Sarungi. Makofi kwake. Ni rais amefanya kazi kubwa kuratibu vijana wetu wenye ulemavu na kuhakikisha timu yetu inakuwa imara. Kwa yeye na uongozi wake wote naomba kuutambulisha, lakini ataongea machache baadaye. Mheshimiwa Rais, baada ya viongozi hao, si kwa umuhimu, si mwisho kwa umuhimu, lakini nitambue sasa wale majemedali ambao Mheshimiwa Rais wametuletea heshima kwenye taifa hili, heshima ambayo kwa sasa inakuwa kiigizo chema kwa wanamichezo wengine. Niilete kwako timu yetu ya taifa. Kwanza nianze Tembo. Tembo. Mheshimiwa Rais, hao ndio Tembo Warriors. Wanaongozwa na kocha ambaye alikuwa pia mchezaji wa timu yetu ya taifa, Taifa Stars, Salvatore Edward Mtalam. Makofi kwake. Lakini naomba sasa Tembo Warriors wote kwa ujumla msimame, Mheshimiwa Rais awaone. Tembo. Tembo. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, kwenye hii timu ya Tembo Warriors kama tunavyosema imefuzu, lakini niseme kwa ile lugha yetu ya michezo, kuelekea kufuzu hii timu iliicharaza timu ya taifa ya Morocco magoli 2-1. Makofi kwao kwanza. Lakini wakaichabanga Sierra Leone kwa goli 1-0. Mheshimiwa Rais, tukacheza na Uganda wakatusumbua kidogo kwa sababu ni wenyeji. Lakini tukaikandamiza timu ya taifa ya Cameroon. Na Mheshimiwa Rais, hii ndio mechi ambayo ilitupa nafasi ya kufuzu kwenda hilo kombe la dunia. Tulikandamiza timu ya taifa, narudia tena, ya Cameroon kwa magoli 5-0. Na kufikia hapa, Mheshimiwa Rais, nimtambulishe kwako mchezaji muhimu sana miongoni mwa wote, ndugu yangu Frank Ngailo, ambaye yeye, simama kwanza kuone Mheshimiwa Rais na hiyo zawadi yako. Mheshimiwa Rais, huyu kijana anaitwa Kylian Mbappe kwa jina la utani. Kylian Mbappe. Yeye ndiye alifunga goli muhimu sana, mamoja ya magoli muhimu sana ya kufuzu. Lakini kwa mashindano haya Mheshimiwa Rais, yeye amekuwa mchezaji bora wa mashindano kwa Afrika nzima. Na ana zawadi yake pale anaionyesha. Nakushukuru sana Frank. Na ni miongoni mwa wachezaji ambao wameanza kuangaliwa angaliwa waende Ulaya. Lakini nafikiri Mheshimiwa Rais wao atatoa taarifa rasmi. Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa natambua uwepo wa Bahati Female Band, wametuburudisha. Na mimi niseme sisi ndo wamefika sasa kwa wenyewe wenye sanaa. Tumewaona, tutawazingatia kwenye mipango yetu ijayo. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, sote tuliotajwa hapa tumechangia kwa kiasi kikubwa kwenye huu ushindi. Na nimalizie, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an tukufu, kama Kiarabu changu bado kiko vizuri, wako watu wanaletwa Mheshimiwa Rais duniani, sio mitume wala sio manabii, lakini wanaletwa kuchagiza maendeleo na ustawi wa watu. Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka ila rahmatan lil alamina. Mheshimiwa Rais, wewe ni rehma, umeletwa kwa sababu tangu uingie tunaona yani watu wakija 5, wakikosa sana 3, wakijitahidi sana moja moja. Lakini pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa kama nilivyosema, Naye alikuja uwanjani siku mbili kabla ya mashindano, akaleta zawadi yako ile milioni 150, naye ni rehema nyingine katika ushindi huu. Kwa hiyo kwa ujumla wetu, Mwenyezi Mungu alishayaona haya mafanikio kwenye Qur'an na vitabu vingine naamini vya dini. Tuendelee tu umoja wetu na mshikamano. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Watu wenye ulemavu ndugu Peter Sarungi ili aweze kutoa salamu fupi. Karibu ndugu Peter Sarungi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali mliopo hapa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ruksa yako Mheshimiwa Rais, naomba niwasalimie Tembo Warriors. Tembo! Tembo! Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha hapa tukiwa ni wazima na wenye afya njema. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wanamichezo wenye ulemavu na kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu kwa Watu wenye Ulemavu nchini TAF, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali unayoiongoza wewe Rais wetu Samia Suluhu, hasa kwa kuendelea kutimiza wajibu wako na kuongoza kwa upendo bila ubaguzi na kukujali makundi yote katika kustawisha maendeleo yao. Sisi kundi la watu wenye ulemavu tunakupenda sana na tunakushukuru kwa utashi wa kisiasa wa kushughulika na masuala yetu ya watu wenye ulemavu. Pia nikushukuru kupitia wasaidizi wako, hasa Waziri wa Michezo Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Naibu Waziri wa Michezo Paul Gekul, Katibu Mkuu Dr. Hassan Abbas, Naibu Katibu Mkuu Dr. Ali Possi, Mkurugenzi wa Michezo Dr. Yusuf Singo na Kaimu Mtendaji wa Baraza la Michezo Dada Neema Msitha kwa kuwezesha kufanya mashindano haya kwa ufanisi mkubwa na ubora kuliko mashindano yote yaliyopita toka yaanzishwe. Mheshimiwa Rais, kwa kipekee nitambue juhudi kubwa zilizofanywa na wajumbe wote wa kamati ya LOC ya mashindano haya kwa kufanikisha na kumaliza salama na kuwezesha timu yetu ya Tanzania Tembo Warriors kufuzu mashindano ya Kombe la Dunia. Sisi kama TAF tumefarijika sana kwa uwajibikaji wao na upendo wao kwa wageni wetu waliokuja kwenye mashindano. Niwapongeze na kuwashukuru wenye viti wetu wa kamati hii ya LOC ya kuratibu mashindano haya, Dr. Yusuf Singo pamoja na Biriziki Lulida mbunge pamoja na Baraza la Michezo la Taifa chini ya Katibu Mtendaji Bi Neema Msitha. Lakini pia Mheshimiwa Rais, naomba niwashukuru wadau wote waliojitokeza kusapoti mambo yetu tangu tunaanzishwa mwaka 2018 mpaka sasa hivi. Nitambue mchango wa CRDB, NMB, NBC, Twende Pamoja, Azam Media, TVE, Clouds Media, ITV, TFS, TRA, TFF, PSSF, NHIF, TBC, Dr. Mengi Foundation, TPDC, WCF, NSSF, ICRC, Watercom, Kanadia na wengine wote ambao wamekuwa wakitufadhili tangu tunaanzisha mashindano haya mchezo wetu mwaka 2018. Lakini bila kusahau nitambue mwanzo wetu uliochagizwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli ambapo alijitokeza kwa mara ya kwanza na kutushika mkono kupitia mchango wake kama rais tulipokuwa tunaelekea kwenye mashindano ya Angola mwaka 2019. Mheshimiwa Rais, mashindano haya ni makubwa kwa bara la Afrika na yamefanyika kwa mara ya 6 sasa. Tanzania ni mara yetu ya pili kushiriki, lakini ni mara yetu ya kwanza kuandaa. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kwamba serikali yako unayoiongoza na wasaidizi wako wanaoshughulika na michezo wamefanya jambo kubwa la heshima kwa Afrika na dunia. Na kwa ujumla ni kupitia awamu yako heshima hii imepatikana kutokana na upendo wako kwa watu wenye ulemavu waliopo Tanzania na Afrika kwa ujumla. Lakini pia hatua zilizochukuliwa dhidi ya kupambana na maambukizi ya korona yametufanya sisi kuaminiwa kuhosti haya mashindano. Kwa tunashukuru sana kwa hatua hizo ambazo wewe ndio umekuwa unazianzisha. Mheshimiwa Rais, timu yetu ya Tembo Warriors ilitoa ahadi kwako kupitia ujumbe wako ulioletwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, alipokuja kuitembelea timu yetu kabla ya mashindano. Timu yetu ya Tembo Warriors ilikushukuru kwa upendo wako, lakini iliahidi mbele ya Waziri Mkuu kwamba itaivusha Tanzania kwenda kombe la dunia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais, ahadi hiyo imefikiwa na hii ni zawadi yetu kwako, hasa tunapo sherekea miaka 60 ya uhuru chini ya utawala wako mahiri. Mheshimiwa Rais, safari ya kuendelea kuiheshimisha Tanzania na uongozi wa awamu ya 6 bado inaendelea kupitia timu yetu ya Tembo Warriors, hasa tunapoendelea na maandalizi ya kwenda kombe la dunia. Ombi letu kwako, mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu, kwa michezo yetu ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu na kwa timu yetu ya taifa, ni kukuomba wewe kuwa mlezi wa Tanzania na bara la Afrika katika mchezo wetu. Mheshimiwa Rais, ombi hili lililetwa na uongozi, ombi hili pia lililetwa na uongozi wa mchezo huu barani Afrika ya wewe kuwa mlezi wa Afrika, wakiamini upendo na uteshi wako kwa jamii ya walemavu utasaidia kukuza michezo hii kwa viongozi wa mataifa mengine ya Afrika. Afrika inaamini wewe ni mama pekee wa Afrika utakayeacha alama kwa jamii ya watu wenye ulemavu kupitia michezo hii. Mheshimiwa Rais, TAFU inakushukuru na itaendelea kukupenda na kufuata maelekezo ya serikali unayoiongoza. Wewe ni kiongozi hodari kwa bara letu la Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza na ninawaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana ndugu Sarungi kwa maelezo hayo mazuri na mafupi, ukiwa ni rais wa chama cha mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu nchini Tanzania, yani TAF. Mheshimiwa Rais, hii ni shughuli ya kupongeza timu ya taifa ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, na pongezi hizi basi huendana na burudani. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais, kwa dakika 3 Bahati Family Band wametunga wimbo maalum kwa ajili nao kuipongeza timu yetu ya taifa ya mpira miguu kwa watu wenye ulemavu. Nikuombe Mheshimiwa Rais uridhie ni waruhusu Bahati Bendi waweze kutumbuiza kwa dakika 3 wimbo huo wa pongezi kwa timu yetu hii ya taifa. Bahati, karibuni.
Nafasi anaweza onyesha alicho nacho. Pongezi nyingi tunatoa kwa wachezaji mahiri, Tembo wazi peperusha bendera ya Tanzania, tena ushindi ni lazima, kombe la dunia, tena ushindi ni lazima, kombe la dunia mnabala. Dunia itambue kuwa ulemavu sio kikwazo, wakipata nafasi wanaweza onyesha alicho nacho. Pongezi nyingi tunatoa kwa wachezaji mahiri, Tembo wazi peperusha bendera ya Tanzania, tena ushindi ni lazima, kombe la dunia, tena ushindi ni lazima, kombe la dunia mnabala. Mama Samia tunajivunia. Mama Samia tunajivunia. Innocent Bashungwa tunajivunia. Mama Samia tunajivunia. Dr. Mabula tunajivunia. Dr. Singo tunajivunia. Ongeza tena makofi kwa Tembo Warriors.
Wololo, wololo.
We Mama Samia tunajivunia. Riziki Lulida tunajivunia. Ino Bashungwa tunajivunia. Kasimu Majaliwa tunajivunia. Uyo Furenki tunajivunia. Makofi kwao, makofi kwao Tembo Warriors.
Wololo, wololo. Wololo, wololo. Tunajivunia. Alfani Kianga
Amechukua, ameweka wa.
Frankie Ngairo
Amechukua, ameweka wa.
Chomelo
Amechukua, ameweka wa.
Salvatore
Amechukua, ameweka wa.
naye jeshi
Amechukua, ameweka wa.
Alfani Kianga
Amechukua, ameweka wa.
Mama Samia
Amechukua, ameweka wa.
Lo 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 lo.
Amechukua, ameweka wa.
Alfani Kianga
Amechukua, ameweka wa.
Frankie Ngairo
Amechukua, ameweka wa.
Chomelo Chomelo Salvatore
Amechukua, ameweka wa. Amechukua, ameweka wa.
naye jeshi
Amechukua, ameweka wa. Amechukua, ameweka wa.
ameweka
Wamechukua, wameweka wa.
wameweka wa.
Makofi kwao Tembo Warriors. Asante sana Tembo Warriors.
Asanteni sana, makofi kwa mara nyingine tena kwa bendi yetu ya Bahati Female Band hiyo kwa burudani safi kabisa walioweza kuitoa. Mheshimiwa Rais, baada ya kupata burudani kutoka kwa Bahati Female Band, wimbo maalum kwa kuipongeza timu yetu ya taifa mpira miguu kwa watu wenye ulemavu, kwa ridhaa yako sasa Mheshimiwa Rais, nimuombe Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Bashungwa ili naye aweze kutoa nasaha zake katika hafla hii. Mheshimiwa Waziri, tafadhali.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tembo, Tembo, Mama Samia oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Pauline Gekul, Naibu Waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, mdogo wangu Juma Kidevu, Kapteni wa Tembo Warriors, Dr. Hassan Abbas, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Ali Possi, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa mama yangu Riziki Lulida, mbunge, mwenyekiti wa kamati ya kuratibu mashindano ya KANAF 2021, ndugu Bahati, ndugu Peter Sarungi, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu kwa Watu wenye Ulemavu, pamoja na katibu wa shirikisho Moses Mabula, ndugu viongozi mbalimbali mliopo hapa, viongozi wa michezo waalikwa, wana michezo, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya tukaweza kukutana hapa Ikulu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu.
Tunakushukuru wewe binafsi kwa kuendelea kutuheshimisha sisi Watanzania na hususan wanamichezo na wapenda michezo wote nchini. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutupa heshima tena ya kuja hapa Ikulu ili tuweze kuwa pamoja nawe. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, leo kwa mara nyingine tena umetualika hapa Ikulu tukiwa na vijana wetu waliopambania taifa wa timu ya taifa ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu maarufu kwa jina la Tembo Warriors. Vijana hawa wamepata ushindi mkubwa katika mashindano ya bara la Afrika yaliyofanyika nchini Tanzania kuanzia tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu na kumalizika tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka huu. Mheshimiwa Rais, serikali yako ya awamu ya sita imeendelea kufanya mambo makubwa katika sekta ya michezo katika kipindi hiki kifupi. Mafanikio hayo sina haja ya kuyarudia, maana ni mengi na yapo dhahiri. Katika msururu huo wa mafanikio, safari hii tumepata mafanikio mengine katika sekta ya michezo kupitia wanamichezo wetu wenye ulemavu katika mpira wa miguu Tembo Warriors. Tembo, Tembo. Mheshimiwa Rais, timu yetu ya Tembo Warriors imefanikiwa kushika nafasi ya 4 katika mashindano haya kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa na Chama cha Mpira wa Miguu kwa watu wenye ulemavu barani Afrika. Washindi wanne wa kwanza wataliwakilisha bara la Afrika katika mashindano ya Kombe la Dunia yatakayofanyika nchini Uturuki mwakani Oktoba 2022. Kwa hiyo Tanzania itaungana pamoja na timu za Angola, Liberia na Morocco katika mashindano haya ya Kombe la Dunia. Hongereni sana vijana wetu Tembo Warriors. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu na serikali unayoiongoza. Hongera sana Watanzania. Mheshimiwa Rais, mafanikio yote haya yanakuja wakati ambapo bado hali ya uwekezaji wa kibajeti katika sekta za utamaduni, sanaa na michezo iko chini, na mashindano haya yalilazimika kuendeshwa katika hali yenye changamoto kidogo, lakini vijana wetu wameonesha uzalendo, ushujaa na mshikamano mkubwa kwa taifa lao. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa mchango wako wa shilingi milioni 150 kupitia kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizozitoa kwa niaba yako siku mbili kabla ya mashindano kuanza. Mheshimiwa Rais, ninayo furaha kukuarifu kuwa kufuatia maagizo yako kuhusu masuala ya bajeti kwa wizara hii mpya, tumekamilisha maandalizi yenye mahitaji ya dharura na yale yanayoweza kusubiri kuongezewa kwenye ukomo wa kawaida wa kibajeti. Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa napenda kuushukuru uongozi wa Chama cha Mpira wa Miguu kwa Watu wenye Ulemavu Tanzania, yani TAF, na kipekee nimshukuru sana mamangu Mheshimiwa Riziki Lulida mbunge, nimshukuru sana katibu wa shirikisho mtani wangu Peter Sarungi, katibu Mabula pamoja na wote walioko katika uongozi wa shirikisho hili kwa kushirikiana kwa karibu sana na wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kufanikisha mashindano haya. Niwashukuru pia wadau wote waliojitokeza kuunga mkono uendeshaji wa mashindano haya. Tunasema asanteni sana. Mheshimiwa Rais, kwa hayo machache ni kushukuru tena kwa kutenga muda wako na mwaliko wako kwetu kuja hapa Ikulu. Kwa unyenyekevu mkubwa, Mheshimiwa Rais, ninaomba sasa nikukaribishe ili uweze kuongea na hadhira hii, lakini pamoja na Watanzania wote kwa ujumla wanaokusikiliza kupitia vyombo vya habari. Mheshimiwa Rais, ninayo heshima ya kukaribisha, kwa heshima na taadhima na kukaribisha sana Mheshimiwa Rais, karibu uongee nasi.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa, Michezo. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, kabla hujazungumza, ni muombe Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ili naye aweze kutoa salamu zake na baadaye aweze kukaribisha wewe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali karibu.
Michezo oye!
Tembo oye! Tembo! Tembo! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Gekul, Naibu Waziri, Dr. Hassan, Katibu Mkuu, Dr. Posi, Naibu Katibu Mkuu, wakurugenzi wa michezo, natambua uwepo wa Bwana Singo, Mwenyekiti wa Shirikisho la Walemavu Tanzania, Bwana Sarungi, na viongozi wote wa shirikisho. Leo tumepata wadhamini wetu, tunawashukuru, lakini pia wachezaji wetu na mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya mashindano Mheshimiwa Lulida mbunge, wana bendi yetu ya Bahati, natambua uwepo pia wa brass band yetu. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, leo tuko hapa kufuatia mwaliko wako wa timu yetu iliyotuandikia historia ndani ya nchi hii ya kuiwakilisha taifa hili kwa kupeperusha bendera kuingia kwenye michezo ya Kombe la Dunia la mpira wa miguu unaochezwa na ndugu zetu walemavu. Maelezo thabiti ya mwaliko huu unayo wewe, sisi wasaidizi wako na mimi nikiwemo. Moja kati ya majukumu ulionipa ni kuhamasisha mpira wa miguu pale ambako tulianza na timu ya mipira miguu ya kawaida, timu ya taifa ambayo ilienda ilienda, tukabaki na michezo miwili karibu ingie kombe la dunia. Mwenyezi Mungu hakutufikisha hapo. Na baadaye Mheshimiwa Rais ulinituma siku mbili kabla kwenda kutoa salamu zako za heri na fanaka kwa timu yetu ya taifa ya walemavu ambayo ilikuwa inashiriki kwenye mashindano ya dunia kwa ngazi ya Afrika, nikiwa na motisha ulionipa shilingi milioni 150. Mheshimiwa Rais, nilifikisha ujumbe wako kwa kuwapa fedha ili ziweze kusaidia kukamilisha maandalizi walikuwa wameandaa, lakini mbili, kutoa ujumbe wako wa matumaini makubwa kwa timu yetu ya taifa kwamba malengo ya michezo hiyo yaweze kufikiwa. Mheshimiwa Rais, baada ya kufikisha ujumbe huo, kwa kweli hamasa iliongezeka na hata huduma nazo ziliweza kwenda vizuri, na matokeo yaliyojitokeza ni ishara kwamba mchango wako na msisitizo wako na matumaini yako yamefikiwa. Kwa hiyo tuwapigie makofi wachezaji wetu. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo nimesema, kikao hiki umetuita wewe, lakini na mimi niweke neno hapo kukupongeza sana Mheshimiwa Rais. Tumeshuhudia mara kadhaa ukiita timu ambazo zimefanya vizuri, timu za taifa ambazo zimefanya vizuri hapa. Tumeona timu ya mpira wa miguu wanawake iliyofanya vizuri na kutuletea kombe hapa Tanzania. Tumeona pia timu ya wanaume ya taifa ambayo ilikwenda ikafika hatua mzuri, ingawa hatukuweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua tulikuwa tunaitamani, lakini nao pia uliwaita hapa, na leo tuko na timu hii. Mheshimiwa Rais, hakika kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tuna bahati ya kuwepo kwako kwenye nafasi ambayo inaangalia pia mambo haya. Eneo hili la michezo lina faida nyingi, kuna ajira huku, lakini pia ndo mahali ambako watu wanajenga mahusiano mazuri kwa kufahamiana, urafiki, lakini pia kipindi hiki cha magonjwa yetu haya kwa kufanya mazoezi inasaidia pia kama tiba. Kwa hiyo ina faida nyingi. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa kweli kwenye eneo hili umetumotisha sana. Sisi wasaidizi nataka tukuhakikishie tutaendelea kusimamia vikundi vyetu vya michezo vinavyofika kwenye ngazi hii na hatimaye kutupeleka kwenye ngazi ambayo taifa linapata heshima kwa kwenda kupeperusha bendera yetu ya taifa hili. Mheshimiwa Rais, tunakuombea kila laheri, uendelee na mwenendo huo. Kwa kweli Mmetupa hamasa hiyo, ni changamoto kwetu sisi watendaji, mimi na timu ya wizara iliyoko hapa, tukuhakikishie kwamba tutafanya kazi hiyo vizuri zaidi. Baada ya maelezo haya, kwa heshima kubwa kabisa, sasa nitumie nafasi hii kukukaribisha ili uweze kuzungumza na wanamichezo wetu hawa na pia wanaotufuatilia kwa vyombo vya habari, lakini pia na Watanzania wote, kwa sababu jambo hili ni letu sote. Baada ya kusema haya, karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru kunikaribisha nizungumze na wanamichezo na viongozi wa michezo walioko mbele yetu hapa, nikitambua uwepo wako, lakini pia uwepo wa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo ndugu yetu Pauline Gekul, Katibu Mkuu wa wizara hiyo Dr. Hassan Abbasi, Naibu Katibu Mkuu Dr. Ali Possi. Hii wizara ina madokta daktari tu. Lakini pia nikitambua uwepo wa Bwana Peter Sarungi, Rais wa Chama cha Mpira wa Miguu kwa Watu Wenye Ulemavu Tanzania au TAF, dada yetu Riziki Lulida, nimefurahi kukuona leo hapa. Toka nimekuacha bungeni, tumeonana leo hapa. Nafurahi kukuona. Singo, nafurahi kukuona. Mkurugenzi Neema, karibuni sana. Viongozi wa serikali mliopo, wakurugenzi, wakuu wa mashirikisho na wakuu wa taasisi mbalimbali za michezo, viongozi wa timu hii ya Tembo na wanatembo wenyewe mkiongozwa na mwanangu Juma Kidevu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanamichezo na viongozi, kwanza niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mungu kwa kutupa leo nafasi ya kuonana na vijana wetu hawa na kuweza kuwapongeza kwa kazi kubwa walioifanya. Lakini pili, nishukuru sana wizara kwa matayarisho haya pamoja na vyama au chama cha mpira wa miguu cha watu wenye ulemavu kwa kufanikisha maandalizi ya mashindano makubwa ya mchezo wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu barani Afrika. Nilikuwa nafuatilia kwa karibu na nikamwambia Waziri Mkuu, weka jicho lako vizuri hapo, hizo nchi zilizokuja zisije zikapata shida wala tatizo lisitokee. Na washukuru sana, mmefanya kazi nzuri. Wageni wetu wameondoka, kwanza wametujua sisi nani, lakini wameondoka hatukuwanyanyasa, wamekaa vizuri. Kwenye wengi makosa hayaachi, lakini nadhani alikuwa madogo sana. Kwa hiyo hongereni sana. Nimejulishwa kuwa jumla ya mataifa 12 yalikuweko hapa katika mashindano haya ya kutafuta bingwa wa mchezo wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, na kwamba haya ni mashindano ya 6 kufanyika ndani ya bara letu la Afrika, lakini kwa sisi ni mara ya pili kushiriki, na mara yetu ya pili tukabeba mzigo wa kutayarisha. Lakini pamoja nasi Sierra Leone walifanya mwaka 2007, Ghana 2009, Liberia 2012, Kenya 2014 na Angola 2019, na mwaka huu Tanzania tumepiga kifua cha kuandaa na tumefanya vizuri. Asanteni sana. Lakini niseme kwamba jambo kubwa la kujifunza hapa, kuna watoto wetu wameshiriki, lakini tumeona na watoto wa mataifa mengine wamekuja katika hali zao mbalimbali, wamecheza, tumecheza nao. Katika kucheza mmoja ataibuka mshindi. Kwa juhudi zetu na utashi wa Mwenyezi Mungu, mwaka huu Mungu katutanguliza sisi na wenzetu tuendelee kwenye hayo mashindano ya dunia.
Lakini funzo kubwa hapa ni kwamba ulemavu huu hauzuii kufanya mambo makubwa ndani ya dunia hii. Kwa sababu anasema Mwenyezi Mungu akikupa ulemavu anakupa na nini? Anakupa na mwendo. Nani alijua watoto wetu hawa ataingia na mguu wake huo mmoja akacheze mpira aende mbio kama waliotimia, au pengine kuliko yule aliyofananishwa na nani, Mbappe. Nani alijua kuna mtoto wa Kitanzania atafananishwa hivyo? Na huyo Mbappe ana miguu yake miwili, huyo ana mmoja tu, lakini ukiwaweka uwanjani wanafanana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikupa ulemavu anakupa na nini? Lakini ndugu zangu, wanadamu tunachotofautiana ni umbo. Maumbile wote tuko sawa. Ambaye ana ulemavu, ambaye hana ulemavu, maumbile tuko sawa. Na maumbile ndio yanamdefine nani? Mtu. Kwa nini nasema maumbile? Mtafikiri labda tumbo, kichwa, nini. Maumbile ni watu wote tunapiga miayo, uongo? Watu wote tukishakunywa maji tunafanyaje? Tunapunguza, uongo? Tukila chakula tunafanyaje? Tunatoa, uongo? Wote tuna nyusi, tunakope, uongo? Sasa kuna vitu ambavyo kila mwanadamu lazima afanye, hayo ndio maumbile. Lakini maumbo yako tofauti. Hata wale tunaojiona tumetimia mikono miwili, tuna viulemavu vyetu vimejificha na kila mtu anakijua cha kwake. Vingine vya siri, vingine vinaonekana, lakini tunavyo. Kwa hiyo kwa Mungu kila mtu kampa cha kwake. Lakini kila alichokiumba Mungu kina maana duniani, kina mchango wake duniani. Na hili ndilo tulilojifunza, kwamba ulemavu si kikwazo, ni kutayarisha mazingira, kutoa uwezo, kuelimisha. Kila mtu anaweza akafanya kila kitu. Tulikuwa na mashindano ya warembo wetu viziwi na watanashati. Wamefanya vizuri. Wamefanya vizuri hapa, watakwenda huko kutuwakilisha na wanakwenda kufanya vizuri. Hata mwaka jana, sijui mwaka juzi wamekwenda, wamefanya vizuri. Huko nyuma kwa kawaida tungesema nani? Wanasikia, kwani wanaenda kusikia nini huko wanakokwenda? Hebu waacheni hapo. Lakini tumewahamasisha, tumewajengea mazingira, wamekwenda, wamefanya mazuri. Kwa hiyo ukitizama malengo yetu ya dunia, zile SDGs zinasema maendeleo bila kuacha mtu nyuma. Kwa unaposema kuacha mtu nyuma, awe ana ulemavu wa viungo, awe hasikii, awe haoni, awe vovote, tunatakiwa tusiache mtu nyuma. Na ndio maana tutafanya jitihada zote hizi. Wenzetu wale wa bendi, nilipata ombi lao, mama, sisi walemavu mchanganyiko nini, tunataka kuwa na bendi lakini tunatumia vyombo vya kuwazima. Na nikamwambia tulieni, nitawaletea. Leo ndio wametumbuiza hii shughuli hapa. Na wale ni mchanganyiko. Nilikuwa namwambia waziri mkuu na waziri hapa, na watizama wanavyodemka pale. Nikaambia waziri mkuu, wale wengine hawasikii muziki, wanausikiaje? Ona, lakini Mungu anawapa vitu ambavyo wanaweza kusikia. Wamecheza, wameimba, wote tumefurahi hapa. Kwa ndugu zangu, taifa hili kazi yetu ni kuhakikisha tunatengeneza mazingira ya kuto kumwacha mtu yoyote nyuma, awe na hali yoyote, awe na hali yoyote, mradi ni mtu Mtanzania, twende naye kwenye maendeleo. Na niwaahidi watoto wangu tutakwenda na nyinyi kwenye maendeleo. Lakini pia natambua kuwa timu yetu hii ina miaka michache toka imeundwa. Wameundwa 2018, si ndio? Lakini kuna timu toka wengine hamjazaliwa hapa zipo katika nchi hii ya Tanzania. Walishakwenda mashindano ya dunia. Nilikuwa namtania waziri mkuu na Namungo yake, nikamwambia Namungo imeundwa mwaka gani? Akaniambia 2014. Akajisifu, wameanza daraja la kwanza, wakaenda Premier, wakaenda tukajenga kiwanja, wakaenda tukafundisha timu nyingine Kinondoni wapi, wamekuja kusoma kwetu. Nikamwambia lakini hamjaenda mashindano ya dunia.
Watoto wangu hawa kesho kutwa wanaenda mashindano ya dunia. Na Mungo na hao wengine niliosema toka wengine hamjazaliwa wapo Tanzania wazima. Wanabadilishwa tu kila siku, kasajiliwa huyu, kasajiliwa huyu, mapesa ametoka, kapewa huyu, wamekwenda. Bravo watoto wangu, bravo. Na kwa maana hiyo tutaendelea kuwatunza na kuwajengea mazingira ili mtakapokwenda Uturuki basi na kwenyewe mkafanye vizuri. Lakini nipongeze TAF na kamati ile maalumu iliyoundwa. Unajua wakati mwingine tunasema kila kitu ni pesa. Tumeshindwa kufanya, hatuna pesa. Tumeshindwa kufanya, hatuna pesa. Lakini kamati hii wamejitahidi kwa pesa chache walizokuwa wamepewa mwanzo. Wameandaa, wamekwenda, wamefanya. Mwisho kule hali ngumu. Kaambia waziri mkuu, pekua pekua huko, tafuta pahali zichote, nenda nazo kawape watoto wetu wamalizie vizuri ili wanani. Nakushukuru sana waziri mkuu, ulilikamilisha lile, lakini pia ile kazi niliyokupa ya kutupa jicho kwa hawa watoto na mashindano kwa ujumla ili tusipate aibu, uliifanya ipasavyo. Asante sana. Kwa kipekee kabisa sasa niwapongeze wachezaji wenyewe. Tembo, Tembo. Sasa hii mkisema bumi ndio mnanipa moyo mkubwa kweli kweli. Maana najua hiyo buni kishindo kikubwa mtakacho kwenda kukifanya wapi? Uturuki. Naam. Kwa hiyo niwapongeze sana, mmefanya kazi nzuri, mmecheza watoto wangu. Mmecheza, hongereni sana. Mmekonga nyoyo za Watanzania. Lakini pia mmetoa somo kwa Watanzania kwamba msituone tulivyo, we can do it. Mmejituma kwa nguvu sana katika mashindano haya pamoja na mafunzo mliokuwa mkipata kwa walimu wenu, mateam manager na wengine. Lakini kazi mmeifanya vizuri na mmeweza kuandika historia. Kombe la dunia ni kombe la dunia. Liwe la kucheza bao, liwe la kucheza karata, liwe mpira wenye ulemavu, liwe mpira, mradi kombe la dunia ni kombe la dunia, mmeandika historia. Hakuna waliowahi kwenda huko. Lakini nitumie fursa hii peke yake nipongeze sana mwanangu Frank Ngailo. Umecheza uwanjani. Asante sana. Mungu akupe nguvu na wengine wote mkafanye vizuri zaidi. Umeonesha ulimwengu kwamba bwana nye tunaweza, na kweli mmeweza. Mafanikio ya vijana wetu hawa Tembo Warriors ni ushuhuda wa utekelezaji kwa upande mwingine wa kazi zetu serikali, lakini tulivyotumwa na chama chetu kwenye ilani yetu. Ukiangalia zile kurasa za michezo zinatuambia tufanye michezo ya watu wenye ulemavu. Tumejitahidi, tumefanya na sura imeonekana. Lakini nataka niseme jitihada hizi hazikuanza sasa hivi kama alivyosema Peter Sarungi. Ni jitihada za muda mrefu na serikali imekuwa ikitia mkono wake. Kwa hiyo tuwapongeze wote walioshiriki katika kuikuza na kuilea na kuipa moyo timu hii mpaka leo wakaweza kufanya haya yaliyotokea na tunayojipongeza leo hapa. Hata hivyo, mafanikio ya vijana wetu hawa Tembo Warriors kwenda Uturuki na kucheza vizuri yatategemea maandalizi. Nilikuwa namuuliza Juma Kidevu, mnakaa wapi? Akasema tulikuwa kwenye kambi na nini. Sasa hivi anasema du, sijui, kwa sababu wengine pale wametoka mikoani, wengine wametoka wapi. Kwa hiyo sasa ukiangalia kama hiyo wakitawanyika, mashindano ya dunia yanaanza mwezi wa 10 mwakani. Tukiwatawanya sasa hivi mapema, tutawavuta mwakani labda mwezi wa 6, mwezi wa ngapi, kuja kuwaunganisha tena, na tulisha waacha wakaenda walikokwenda, lakini wengine huko wanakokwenda hakuna timu hizi, wanafanya labda na mipira timu zile nyingine mchanganyiko kidogo, zile techniques watakuwa wanaziacha. Tutakuja kuanza upya. Sijui kuna vizingiti gani hapo katikati, pengine wengine wako shule, sijui. Lakini nataka nilitupe kwenu wizara, muone njia ambayo mtafanya hawa vijana wasiende kusahau mafanikio yao, wasiende kusahau level waliofikia, wakaendelezwe kiasi kwamba wakienda kule wawe wanakwenda kamili kamili. Watahitaji mechi za kucheza za majaribio hapo katikati, watahitaji nini? Hawatakaa tu nyumbani alafu mwaite mwezi wa 9 wa 10 twendeni Tunisia, wakaenda wakafanya vizuri, hawatafanya. Kwa hiyo wizara, angalieni nini mnachoweza kufanya ili kuifanya timu yetu hii iandaliwe vizuri sana huko mbele tunakokwenda. Natambua kwamba ushiriki wa vijana wetu mwakani utahitaji fedha nyingi, na sijui katibu mkuu au waziri amelisema, hakulisema open, sema tumeshafanya review ya bajeti yetu kwa midterm na huko mbele. Kwa hiyo tunaelewa kwamba fedha itahitajika kwenye matayarisho, na sio timu hii tu, lakini timu nyingi, na kwamba jukumu lenu sasa na mwelekeo wenu sasa wizara mmeuwekeza vizuri sana kwenye michezo. Michezo, sanaa, utamaduni wetu mmezama pale ndani. Kwa hiyo tunajua umuhimu wa wizara hii kuwa na fedha kiasi zitakazowezesha hiyo kazi ifanyike. Serikali tunalibeba, mimi na waziri mkuu tuko hapa, tutakwenda kufikiria jinsi ya kufanya na vipi mpate hizo fedha. Peter Sarungi ameomba ulezi, rais awe mlezi wa timu. Sasa mwanangu wewe, rais ana mambo mengi ya kufanya, na nikiwaambia mimi nitakuwa mlezi wenu kila siku, mtakuwa hapa mlangoni kwangu getini hapa. Kwa hiyo nitawapangia mlezi atakayewalea vizuri sana. Ndugu zangu, wanangu, leo si siku ya hotuba ndefu. Nimewaita tuje tupongezane kwa kazi nzuri mlioifanya, na wengi walinitangulia kuwapongeza, nami nawapongeza. Lakini niseme mafanikio haya yasikutieni kwamba ndio sisi. Nendeni kafanyeni kama mnaanza sasa, mkijua kwamba mnakwenda kupeperusha bendera ya nchi mwakani katika mataifa ya kigeni kule. Nilikuwa nasoma magazeti wakati mnacheza hapa, mkishinda jinsi mlivyokuwa mkishangilia, na mlishangilia na mkapata washangiliaji kwa sababu mko nyumbani. Mnakokwenda kule ni ugenini, na imani yangu mtatayarishwa vizuri pia, kwa sababu hilo ni jambo jingine la kucheza ugenini, lina saikolojia yake. Mtatayarishwa vizuri. Ninachotaka kuambia, nyumbani au ugenini, kazi yenu ni kupeperusha bendera ya Tanzania kama mlivyoipeperusha. Kwa hiyo nendeni, jipangeni. Mimi mama yenu niko pamoja nanyi, nitawapa mlezi mzuri, mwende mkafanye vizuri kule mnakokwenda. Baada ya kusema hayo, ni muombe Mungu awabariki, awape nguvu na uwezo muweze kufanya makubwa zaidi ya tunayoyasherehekea leo. Lakini pia Mungu abariki nchi yetu, awabariki wana michezo wote wa Tanzania, bila shaka na wizara yao. Wakibarikiwa na michezo, wizara na mashirikisho wasibarikiwe, hakuna michezo, si ndio? Kwa hiyo Mungu atubariki wote, na nawashukuru, asanteni kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, kaendelezeni kazi vijana. Asanteni sana. Karibuni, ratiba nyingine zifuate. Nadhani ofisi yangu imewatayarishia vijana kijinauli kidogo pamoja na viongozi wao kama kawaida yetu. Kwa hiyo kijinauli kitatolewa baadaye kidogo kwa ajili ya vijana na viongozi wao. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba hiyo kwa timu yetu ya taifa ya watu wenye ulemavu ya mpira wa miguu na kwa nasaha ambazo umezitoa dhidi yao.
na kuwataka waendelee kufanya vizuri katika mashindano yanayokuja. Mheshimiwa Rais, sasa niwaombe waandishi wa habari tuweze kuelekeza kamera zetu kwenye bendi ya Bahati ili wakati huu matayarisho mengine yakiwa yanaendelea kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais kwa dhima ile ambayo timu hii imeitwa hapa, ili Bahati Bendi waweze kutumbuiza kwa zile nyimbo ambazo wameziandaa na utaratibu mwingine naomba uanze kuendelea. Asante Mheshimiwa Rais.
Dunia hii tushangilie miziki yetu, dunia hii tushangilie miziki yetu, tushangilie utamaduni wa Kitanzania, tufurahie utamaduni wa Kiafrika. Dunia hii tushangilie miziki yetu, dunia hii tushangilie miziki yetu, tufurahie utamaduni wa Kitanzania, tufurahie utamaduni wa Kiafrika.